Naam, tukisonga mbele ni itikadi iliyoanza katika karne ya 19 katika jamii ya Wabukusu inayoselelea magharibi mwa Kenya, ambako vijana hutahiriwa ili kuingia kwenye utu uzima kupitia sherehe iliyosheheni mbwembwe za kila aina. Mwanahabari wetu Timothy Kipnusu alizuru sehemu kadhaa katika eneo bunge la Sirisia, kaunti ya Bungoma, na kufuatilia sherehe hizo almaarufu Khuminya ambazo hufanyika kila mwezi Agosti. Tazama.
Katika boma la mzee David Mahete katika kijiji cha Masava, eneo bunge la Sirisia, kaunti ya Bungoma, densi na nyimbo za kitamaduni ndizo zinatukaribisha hapa. Tunawaona vijana ambao wanapania kukutana na kisu kikali cha ngariba. Vijana hao ambao wamepakwa udongo kutoka kwenye miguu hadi kichwani wanaonyesha ukakamavu wao wanapoelekezwa katika nyumba mbalimbali za jamii zao ili kuwaita katika sherehe kuu. Namna wanavyopiga kengele hizi almaarufu chinyimba katika lugha ya Kibukusu, vijana hao wanafahamu fika kwamba hii si sherehe ya kawaida. Kwa kiasi kikubwa tulimwangazia kijana huyu kwa jina Kevin Maheti ambaye amejawa na mihemko ya aina yake. Babake anatueleza ni kwa nini ameamua kumtairisha mtoto wake kwa njia ya kitamaduni.
Nifuata mila ya Wabukusu sababu mimi tangu nizaliwe kwetu tuko watu karibu 12, lakini wote walikuwa wanaenda na hiyo mila. Sasa ndio nimeamua nami kuleta hiyo culture nyumbani.
Nimeamua kupika hii nyumba kwa vile baba pia alipika hii, lazima niende hospitali lakini nikakataa. Nikimaliza hizi naenda shule nasoma, alafu vile nipate maisha mazuri.
Wakubwa kwa wadogo wakifika kuweza kushuhudia sherehe ya kukata na shoka, hukumbatia tamaduni ambayo ilianzishwa na babu zao. Tunakutana na mtairishaji kwa jina Wanjala na Mohongo ambaye anatueleza yuko tayari kuwatairisha vijana kupitia kisu ambacho kinafahamika kama lukembe.
Nimetairi watoto ka saiti ya 30. Na hii lukembe imeundwa kwa njia tofauti. Ukiangalia upande huu, hii ni miti na imechongwa kulingana vile wewe ukitairiwa utakaa kama hii.
Na Mkongo anatueleza vitu ambavyo mtairishaji hastahili kuvifanya.
Ukiwa mtairishaji, kitu ya kwanza, ufai kuchinja ng'ombe, ufai kuzika maiti, huwezi chinja kuku, huwezi kutairi maiti. Mambo ya kulala na mama kwa nyumba haustahili.
Tunakunywa busaa, tunacheza, tumechinja ng'ombe, tumefurahia, tuko tunaminya mpaka sie.
Tuko hapa tuko tunasherekea sherehe yetu ya mtoto wetu wa rika. Sisi ni Bachuma namba 8.
Mapema asubuhi vijana hao hupelekwa mtoni kufanyiwa tambiko. Pindi tu anapofika kwenye mto, kijana huyo huzamishwa kwenye maji kabla ya kupakwa udongo. Wakati huu wote mjomba ndio huchukua majukumu hayo. Mjomba anachukua majukumu ya kumpatia wosia kijana huyu kuwa kijana ambaye ana nidhamu ya hali ya juu na kufuata maadili yanayokubalika katika jamii.
Tunaona hii traditional circumcision ni ya umuhimu sana, kwa sababu kabla kijana atairiwe lazima atakuwa amekuwa guided venye kulingana venye ataishi na watu. Kwa mfano, ataambiwa hufai kujibu mama yako, wazazi wako wape heshima, shule kama uko shuleni tia bidii.
Na papa zetu walikuwa wanatukataza mambo ya mihadarati tusitumie, Ndio sasa sisi nasi tumekuwa watoto wazuri, tumesonga mbele, tunataka wenye nao wanakuja tuwafunze hiyo, wakuwe watoto wazuri. Natumia tu kitu kama pusa, lakini mambo na bangi hizo
Bangi, miraa.
hatutaki.
Baada ya kijana huyu kutoka kwenye mto, safari ya kuelekea nyumbani kukutana na kisu kikali cha ngariba huanza. Kwa sekunde isiyozidi 10, mtayarishaji Wanjala na Mhongo anatekeleza wajibu wake, na ghafla binvu kijana anaasi utoto na kuwa mtu mzima. Hapa Kevin Maheti anapewa zawadi chungu nzima kutoka kwa jamaa zake, na kulingana na mila na itikadi kutoka jamii ya Bukusu, kijana lazima azunguke mara tatu nyumba ambayo atakuwa akipokea matibabu na kisha yuaingia kwenye nyumba hiyo kwa mgongo. Hii inamaanisha kwamba pindi tu atakapopona, katu hataruhusiwa kulala kwenye nyumba hiyo, kwani sasa amekuwa mtu mzima.
Sisi tukitahiri mtoto huwa tunamshauri, sasa hii umetoka kwa utoto umeenda kuwa mtu mzima. Unastahili kama maneno mzee akikuita unaitika kwa njia ya heshima. Na tena maneno ya kwamba kwa nyumba, mtoto ukishatahiriwa umeitwa kijana, sasa nyumba ya papa unaiheshimu, kwa bedroom haustahili kuingia.
Tohara katika jamii ya Bukusu usheheni kila aina ya sokomoko na vimbwanga, wanaohudhuria sherehe hii wakionyesha umahiri wao na ustari katika kusekata denzi na kunengua viungo, wakifahamu fika umuhimu wa kuhifadhi tamaduni zao na itikadi za jadi za mababu zetu, wakiendeleza tamaduni hiyo hadi mwisho wa dahari. Nikiarifia runinga ya KBC Channel 1 kutoka eneo bunge la Sirisia, gatuzi la Bungoma, jina langu ni Timothy Kipnusu.